Hivi huyu Ayubu amejiona ni mwenye akili sana. Ina maana baada ya mimi kumwambia kuhusu demu wangu ndio ameona nizunguke? Ndio maana alikuwa nielewi, kumbe wewe ndio chanzo. Ayubu, sintokusamehe kabisa kwa hili ulilonitenda.
Jamani, kukuita vyote hivyo unisikii?
Ah, nilikuwa sijakusikia Zuu. Okay, na nimekuwa nasemaje?
Juma, unajua wewe ni mwanaume lijali ambaye mwanamke yote yule angependa kuwa na mwanaume kama wewe, aweze kuwa mpenzi wako na baadaye aweze kuwa mume kabisa.
Kwa hiyo kama hizo zote ni sifa, basi labda zanistahili, lakini sijaelewa mantiki ya maneno yako.
Jamani Jay, sio mara yangu ya kwanza kuongea na wewe maneno haya. Unaweza ukawa hutambui rangi ya kimiminika, lakini kadri siku zinavyoenda ukatambua na ukakipenda.
Sikiliza nikwambie Zuu, hicho kimiminika kama ni cha rangi ya orange, basi mimi ninacho kimiminika chenye rangi nyekundu tena kilichokolea. Hivyo basi orange sio chaguo langu.
Jay, Juma, utanitesa mpaka lini? Utaniumiza hadi lini? Niangalie vizuri, niangalie usoni. Mimi nakupenda, usitese hisia zangu.
Orange sio chaguo langu. Kwa heri.
Juma.
Saidi, unajua nimekutafuta sana.
Eh? Mimi?
Wewe huyo huyo.
Sanga?
Yaani hapa siamini kama nimekuona.
Ndio umeshaniona sasa.
Saidi, kwa nini unapenda kutesa moyo wangu?
Kwa lipi?
Saidi, katika furaha yangu ukikosa wewe hakuna furaha.
Ha? Mi babako. Sina kuuliza wewe, sio nakuodolea macho kama mbunju, mimi mama yako au babako? Furaha sasa imekujaje?
Saidi, upendo tu. Hebu nielewe. Mimi nakupenda kweli. Yaani nina upendo wa dhati.
Mimi nikwambia tayari mimi na mtu ambaye nampenda. Au nikutajie jina lake, anaitwa Zuu. Au mjui? Anyway, sikilizeni nikwambie kitu kimoja, sawa? Iko hivi. Kwa kifupi tu nimalizie, mimi siwazi nikawa na wewe. Na ukae ufikirie kwamba huwezi kukaa na mwanaume kama mimi. Kuna mwanamke ambaye anampenda, namhitaji, lakini sio wewe. Hapo tuendani, hivyo jioni. Eh? Au jioni? Hebu jiangalie kwanza. Unaijua peke yako. Mimi sijui kasoro yako.
Saidi, lakini utambue mimi nakupenda na siko tayari kukupoteza kwa sababu ndo furaha ya maisha yangu.
Kesho eh? Sina maneno mengi, sawa?
Ndugu yangu, mguu ulikuwa unakuja kwako ili tuweze kupanga namna ya kwenda ziwani, lakini bahati nzuri tumekutana hapa bro.
Eti nami huu mguu kuja kwako. Okay. Pia sina ratiba kwenda ziwani. Na kuna mambo nahitaji kujua kutoka kwako.
Mambo yapi? Kwani kuna taarifa mpya?
Hivi unanichukuliaje mimi?
Niambie.
Maana shida kukuelewa. Una ujasiri gani wa kuchukua mwanamke wangu wewe?
Je, mbona kama kuna kitu nakificha? Hebu nenda kwenye point. Naona kama bado unanizunguka zunguka hivi.
Kati ya mimi na wewe nani anamzunguka mwenzie? Wewe una ujasiri wa kumchukua mwanamke wangu mimi? Basi jua umewasha moto wa gesi.
Mimi kumchukua mwanamke wako wewe yupi na lini?
Lakini Juma, ni mwanamke gani unayemzungumzia hapa? Mbona unakuwa unatuchanganya? Na kama ni Ayubu, mi sina mahusiano na Ayubu. Au kisa?
Kaki mabafu wewe.
Juma,
Hakuhusu. Mjinga mmoja wewe.
una ujasiri gani wa kumpiga mtoto wa kike kibao?
Zu.
Nyamaza. Hem, tuondoke.
Na baridi.
Si.
Unajua
Hatari.
bwana. Wewe kuna wivu sana ndugu yangu. Hatari. Salama tu ndugu yangu.
Bwana. Sisi ndio tumebaki nyuma.
Tunaki kama tulikuwa lipe ndugu yangu, ficha ficha.
Juma. Mbona kama unanitega tega mimi niongee Juma? Usiniambie kwamba taarifa hizi wewe huna.
Ndugu yangu sijui chochote, sijui chochote ndugu yangu.
Ayubu. Unafahamu Ayubu.
Ndio nakufahamu.
Ayubu kaamua kuchukua jiko. Kaamua kuokota jiko Ayubu.
Kaokota jiko kwa kivipi yani? Yaani ndio jiko lakini kaokota kiaje?
Hicho nikwambie tu Ayubu sasa hivi yeye ana mke. Ayubu ana mke sasa hivi.
Ah, yule ameoa.
Ayubu kaoa.
Kapoa nani yule?
Hebu koa kwanza Juma. Koa kwanza.
Ah, ndugu yangu sura mia mpaka pasua koo.
Kaamua kumchukua huyu mwanamke nani huyu hapa Melina.
Melina?
Melina huyo huyo ndo kamuoa.
Ayubu. Kamoa Melina. Zaidi, unaona unachokiongea?
Ayubu sasa hivi kamuoa Melina anaenda. Sikio tena nashangaa kwani uongo?
Hivi taarifa unasema unaonekana si kweli wewe?
Aje, hebu koa kwanza. Sawa ndugu yangu, hebu koa kwanza. Koa kwanza.
Hebu tuende ndugu yangu.
Koa kwanza Juma.
Twende.
Juma. Koa kwanza Juma. Eva. Juma.
Mungu anasemaje?
Nashukuru Mungu.
Tuna kama siku mbili hatujaonana.
Hiyo ni kweli kabisa. Unajua mizunguko mingi, unajua kijijini kwetu hapa matatizo mengi. Bado natafutia nani bi mkubwa wale, watu wengine wale, lazima tunaweza tukafanya siku mbili tatu wiki hatuonani kwa sababu tunatafuta nini? Chakula mdomoni.
Kama unavyojua katika kijiji chetu ni lazima uweze kuchakarika ili uweze kupata pesa na mahitaji yaendelee katika familia.
Hiyo ni kweli. Shida ni nyingi. Yaani mpaka mtu upate buku unajikuta unahangaika kwanza asubuhi hadi jioni.
Ni jambo muhimu, na kama unavyojua katika kijiji chetu changamoto nyingi sana.
Ndio.
Umeona? Na sisi kama vijana ni lazima tuweze kupambana ili tuweze kujikwamua katika hali hii ambayo tunayopitia.
Kabisa.
Lakini Bwana Saidi, kama unavyojua katika kijiji chetu changamoto ni nyingi sana.
Ndio baba.
Na sisi kama wananchi lazima tuweze kujua nini kifanyike na nini ili kiweze kutendeka, ili wana kijiji chetu kiwe kizidi kuwa bora zaidi.
Hiyo ni kweli kabisa. Ila tambua kwamba watu tumeumbwa tofauti. Na uwepo mwingine haupo sawa kabisa. Na ukawafikiria kwamba watu hatuwezi tukawa sawa sawa. Hicho tu ndo naweza nikasema kwamba hicho ndo ninachokitambua. Yaani kumtafuta yule ambaye yupo vizuri kabisa ni vigumu mpaka kumtambua. Ila inaomba nini? Ufuatiliaji huo mwingi.
Ni kweli hata licha ya hivyo ni lazima elimu zitolewe ili wananchi waweze kujitambua na wajue umuhimu wao ni upi na kitu gani kinatakiwa kufanyika katika kijiji chetu ili kizidi kuwa bora zaidi.
Kabisa. Na ndio hicho ambacho nilitoka kusema kwamba watu tumeumbwa.
Afadhali nimewakuta hapa. Hivi Ayubu, unajivunia kitu gani? Na sikuelewi hizo nguvu umetoa wapi?
Hapa najua hata salamu.
Saidi, acha nimwambie. Aliona kwa kimahusiano na Melina haitoshi, akaona ni vyema muoe ili kunikomoa mimi. Sasa kwa taarifa yako bwana, umechoma msitu mkavu moto. Maisha yako yote pita kulia ni pita kushoto. Fara wewe.
Ayubu, sielewi.
Yaani kwa kweli ndugu yangu, mwenye sitambui chochote kile kinachoendelea. Kwa sababu nashangaa nafika tu hapa na kuanza kunitolea maneno ya ajabu, kashfa ambazo sizielewi. Hata licha ya hivyo, yaani toka nimemuoa yule mwanamke, matatizo yamekuwa ni mengi sana ambayo yananiandama mimi. Na sijui hata na mkosi gani labda.
Ndugu yangu, labda tu nikwambie kwamba sio mkosi.
Mimi nashukuru ndugu yangu. Na acha mimi niwe nyumbani.
Sio shida, ila isikupi tabu. Unajua binadamu ndio tulivyo. Na hizo zote ni changamoto za kwenye maisha. Hadi ufike kwenye malengo lazima upitie vingi sana. Anyway, nenda fika tu salama nyumbani.
Sawa, safari njema.
Sawa sawa. Sio.
Mpenzi, unajua wakati mwingine siamini kama mapenzi yetu yanaweza kufikia hapa sasa.
We, sisi yako ni nini hasa?
Unajua Zula alikuwa akiniona sina raha.
Sasa ndio ameshapita Zura. Kwa sasa hivi mimi niko wa kwako peke yako. Sina mtu mwingine tofauti naye. Yaani akijitokeza mtu kwamba sijui hivi na hivi na hivi, achana naye. Huyo mwehu. Mwambie eti hamna. Hiyo mimi nishamdaka, nimeshammeza. Hajui jinsi gani tunavyopendana, au sio?
Nakupenda.
Na mimi nakupenda.
Ah,
Alafu mimi nakuzidi. Uongo kweli?
nakupenda, ndio maana nakuwa na wasiwasi. Sawa.
Ondoa kabisa wasiwasi. Mimi uosha kwa kwangu na utabaki kwa kwangu milele daima.
Ah?
Eh?
Habari za leo kwa Saidi.
Salama kaka.
Ah?
Kaka.
Saidi.
Kaka.
Nakuona umependezana na mrembo hapo.
Kabisa kaka, habari za familia yako?
Asante, mshukuru Mungu bwana. Mungu asiwa wazima kabisa, Mungu anajalia kabisa.
Wazima nyie? Niambie kaka.
Asafi, uko na mrembo.
Kabisa niko na mpendwa.
Eh. Sawa bwana.
Wa moyo kutoka moyoni afu tena muita wa moyo.
Haya bwana.
Afya.
Haya bwana.
Sasa naijua hiyo.
Ah.
Safi sana. Sio najiamini, naongea kwa watu kwamba niko na nani? Oh, shoga na nini. Kwa hiyo sina wasiwasi labda wewe. Eti?
I love you.
Safi. Furaha.
Najivunia kuwa na wewe.
Eti eh? Eti? Eti?
Nimekwambia kabisa sijisikii vizuri. Leo nani za kunitembeza.
Najua mke wangu. Na mimi napenda tuongozane hivi kwa sababu hivi karibuni tu tunaenda kuanza kliniki. Na mimi natamani sana Hata aliyokuwa humo tumboni kiaga kliniki awe amechangamka sana kama umechangamka wewe.
Sikuwezi mambo yako wewe.
Leo nina bahati jamani, nimekutana na Adam na Hawa. Mmetoka wapi?
Ndiyo, mimi ni Adam na yeye ndo Hawa. Na hata isitoshe licha ya hivyo tumetoka matembezini na sasa hivi ndo tunarejea nyumbani.
Haya, nasi tukuuliza umetokea wapi?
Mimi nimetokea msikitini. Ayubu, kumbe ugomvi wa siku ile kisa ni Melina.
Naam. Ni kweli. Sababu hata licha ya hivyo mke wangu aliniambia na sikuweza kuamini kabisa kilichotokea.
Ndio inatakiwa uamini kuwa chanzo cha ugomvi wote ni Melina. Japokuwa yule mtu ni kweli mimi nilikuwa sina mawasiliano naye yoyote yale. Japokuwa nilikuwa nataka lakini sio vile, ila haiwezekani.
Okay, sawa. Acha sisi tukutakie Ijumaa karimu.
Nasi tukutakie Ijumaa karimu.
Haya, asanteni.
Okay.
Ah, Mrs. Ayubu, habari yako?
Ah, salama tu Saidi.
Naona majukumu ya familia ndio inaendelea mdogo mdogo.
Nimetoka kupunguza punguza nguo maana zilikuwa zimejaa kweli kweli.
Si ndoa bwana.
Na kuona na wewe una vifaa vya kazi.
Kabisa tunatokea kufanya mambo yangu, si unajua tena? Pa? Pa? Niambie. Ndoa bwana. Hadi mimi mwenyewe natamani.
Usiniambie kwamba huna mahusiano.
Ah, si. Kuna mtu nampenda kweli. Kuna mtu nampenda ila yeye kunielewa ndio shida. Hataki kabisa kunielewa. Yaani nishamwambia mara nyingi ila kunielewa ndio tabu.
Ila usijali, tafuta kidogo kidogo utampata saizi yako.
Riziki yangu ndo haijaja. Ikija na matarajio ya kufanya hivyo. Na lazima mimi na mimi nitakuwa na nionekane.
Haya bwana. Haya, mimi ndo naenda hivyo.
Ah, Mrs. Ayubu. Naijua hiyo. Ah.
Mwanangu Robert, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa baba, na kama hivyo ndio ilivyokuwa, sasa ilikuwaje mpaka mzee Juma akafikia kumuoa yule mkewe?
Baada ya kumuoa mama yako, sisi tuliondoka, tulihamia mjini kwa kukimbia sekeseke la mzee Juma kwa fujo iliyokuwepo.
Aha.
Lakini hiyo haikusaidia, vurugu zikaendelea kuwepo.
Wa jamaa, nilisema matokeo moja kwa moja. Kumbe upo hapa hapa. Ha, kumbe kweli hapa ni mtakuja.
Juma, hapa ni nyumbani na tunaweza kwenda sehemu yoyote ile na tukarudi muda wowote na hakuna mtu wa kutuzuia. Na isitoshe hatuna kesi ya kutufanya kama tushindwe kurudi nyumbani.
Huna kesi. Sikia nikwambie Ayubu. Kwa ulichonifanyia sitoweza kuja kusahau. Hata kama ukipotea ndani ya macho yangu. Naelewa bifu hii ni endelevu na haitakuja kuisha mpaka dunia itapotanduka.
I say, wewe jamaa una matatizo sana, si bure.
Mimi na matatizo. Sawa, ngoja tuone kama wewe na matatizo.